Hallelujah tena. Welcome, sir. We love you so much. Thank you, sir. Amen.
Jesus, you can celebrate somebody wherever you are. Unaweza ukamshangilia Kristo pale ulipo. Hayo makofi hayatoshi. Sijasikia, naomba tufanye tena kwa ajili ya Kristo. Mshangilie Bwana pale ulipo. Sijasikia, sijasikia. Hayo makofi ni ya Yesu. Yes. You can do better, you can do better. Unaweza ukafanya zaidi. Unaweza ukafanya zaidi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord somebody. Hallelujah. Unaweza kumsalimia jirani yako pale ulipo. Salimia jirani yako pale ulipo, mwambie nimefurahi kukuona. Mwambie umependeza. Mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Yes. Salimia jirani yako pale ulipo. This is wonderful. This is wonderful. This is wonderful. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory to God. Unaweza ukaketi pale ulipo. Kwanza kipekee kabisa nipende kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru uongozi wa kanisa kwa kuweza kuandaa kongamano hili la watumishi wa Mungu vijana ili kuweza kujifunza mambo ambayo ni ya msingi sana. So nipende kumshukuru mchungaji kiongozi mahali hapa kwa kuweza kutoa neema na kibali kwa uongozi wa vijana ili kuweza kufanikisha kongamano hili. It is such a wonderful opportunity. It is such a wonderful opportunity to gather and to learn. So nipende kuweza kuwashukuru sana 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 sana. Lakini vile vile nipende kushukuru watumishi wenzangu ambao mmetoka safari, mmeweza kujumuika nasi katika kongamano hili. It is such loving to have such kind of heart. Hallelujah. Praise the Lord somebody. Napenda nianze kwa utambulisho. Kwa majina naitwa Brother Felician. Ni kijana ambaye nampenda Mungu. Lakini vile vile pia nipende kushukuru ile neema ya mtumishi wa Mungu baba yangu wa kiroho Prophet Hubert Angel inayofanya kazi ndani ya maisha yangu. It is such a wonderful opportunity. What a grace to operate under. So I really appreciate and I really acknowledge the grace of God that is operating upon my spiritual father, Prophet Hubert Angel. But also nipende kutambua uwepo wa kila mmoja mahali hapa, viongozi na washirika wote mahali hapa, watenda kazi, mnafanya kazi kubwa sana katika nyumba ya Mungu. Mungu aendelee kuwainua. So naomba tusimame tukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6. Ningependa tusimame tunaposoma neno la Mungu kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima. Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Tumefika wote. Nataka twende sawa sawa ili kila mmoja aweze kuelewa nini ambacho Mungu anasema. So Biblia inasema kwamba hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Tarudia Mathayo 6:24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Tufungue kitabu cha Isaya. Fungue kitabu cha Isaya tena. Nataka tusome maandiko yote ambayo natamani tusome ili nikianza kuflow ni flow moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 48. Isaya sura ya 48 mstari ule wa 17.
Isaya sura ya 48 mstari wa 17. Bible inasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israel, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Naomba turudie mara ya pili ili kuingie vizuri. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israel, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Twende kitabu kingine. Nataka nisome mistari yote, then tukianza kushusha nondo haya, kila mmoja awe katika nafasi ya kupokea sawa sawa. Wathesalonike sura ile, Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza mstari sura ya 4 mstari wa 11. Kalisha liparakush. Tumefika wote? Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11. Bible inasema, tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza. Mstari wa 12, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Turudie tena mstari wa 11, tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza. Mstari wa 12, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Unaweza kufunika macho yako pale ulipo. Father, in the mighty name of Jesus, Father, we glorify your name and we exalt you, O Lord. Great are you, O Lord, and greatly you are to be praised, and your greatness, O Lord, is unsearchable. Father, I glorify your name for this wonderful opportunity, for we are going to listen the ministration of your Spirit. For we are going to be ministered, O Lord, by your Spirit concerning the issues of finances. Father, in the mighty name of Jesus, Father, may your Spirit, Father, may your Spirit and may your will be delivered upon our lives. Father, in the mighty name of Jesus, I break down and I put down every evil spirit that is trying to go against your will. I go against every kind of demonic thought that is rising against your word. Father, in the mighty name of Jesus, thank you for this wonderful opportunity. Thank you, Lord Jesus. In the mighty name of Jesus. Shout hallelujah wherever you are. Mshangilie Bwana pale ulipo. Unaweza ukachukua nafasi yako. Unaweza ukachukua nafasi yako nzuri. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo ya kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili. Ni either utampenda huyu au utamwacha huyu. Sasa Mungu anatuambia kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili. Mabwana wawili, Mungu na fedha. Hii ni kitu ya muhimu sana kuelewa. Pale Mungu anapokuambia kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili, Mungu na fedha, kuna namna ambayo unatakiwa uelewe Biblia inapoelezea mambo. Ogopa sana Mungu anapokuambia ni namna gani Mungu anaelewa umuhimu au thamani ya fedha katika maisha ya mwanadamu, kiasi kwamba Mungu anaweza kuita pesa kama master. Ni namna gani Mungu anaelewa umuhimu wa fedha kiasi kwamba anaita fedha Bwana, master. Hai, sijui kama unanielewa. Tunaelewa kwamba Mungu ni master, Mungu ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana. Lakini Mungu pia anatuambia kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili, pesa na Mungu. Kwa maana nyingine, pesa kwa namna nyingine ukiitumikia inakuwa ni Bwana. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu anatamani kuweza kuelewa, anatamani kuona kanisa lake linakuwa katika nafasi ya kuweza kuielewa fedha kiundani. Na hii ndio somo la msingi sana, somo la fedha katika kanisa. Kuna umuhimu mkubwa sana kanisa liweze kuelewa nini maana ya fedha. Kwa sababu gani? Ukiangalia leo hii ndani ya kanisa, ili kazi ya Mungu ifanyike, Ili injili iweze kuhubiriwa ni lazima kuwe na fedha. Lazima fedha ihitajike iweze kufanya huduma isonge mbele. Lakini vile vile ukiangalia katika maisha yetu ya uhalisia, huwezi ukafanya jambo lolote pasipokuwa na fedha. Leo hii chakula unachokula unahitaji uwe na fedha. Mavazi unayovaa lazima uwe na fedha. Safari unaosafiri lazima uwe na fedha. Maji unayokunywa ambayo tunatumia kila siku lazima uwe na fedha. Afya yako unapougua, unapoenda hospitali, nini kinafanyika? Ni lazima ulipie matibabu, fedha inahitajika. Unapoingia kanisani kwa ajili ya kumwabudu Mungu lazima utoe sadaka, fedha inahitajika. So there is a way you have to understand the importance of money. So there is a level whereby kuna level ambayo usipokuwa na uelewa wa swala zima la fedha, fedha inaweza ikawa Mungu kwako. Kwa maana nyingine unaweza ukawa mtumwa wa fedha, na ni kitu kibaya sana kuwa mtumwa wa fedha. Kwa hiyo kuna umuhimu, kuna ulazima wa mtu kuwa na uelewa wa swala zima la fedha. Sijui kama nazungumza na mtu mahali hapa. Kwa hiyo fedha ni somo la msingi sana watu waweze kulielewa. Unapozungumzia fedha, nataka leo nikufundishe vizuri ili uweze kuelewa ya kwamba fedha ni kitu gani. Kwa maana tuna vijana wengi leo hii wanafanya shughuli mbalimbali, wamehangaika na mambo mbalimbali ili wapate fedha, lakini wanashindwa kuzipata hizo fedha wanazozitafuta. Kwa nini? Kwa sababu hawajaelewa nini maana ya fedha. Watu hawajapata uelewa wa maana halisi ya fedha. Watu hawaelewi pesa inapatikana kaje. Watu hawaelewi pesa inapatikanika wapi. Watu hawaelewi pesa matumizi yake ni nini. Watu hawaelewi, watu wanakosa maarifa. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ogopa sana kukosa maarifa. Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie, ni mapenzi ya Mungu kuona wanawake, kuona watoto wake wanafanikiwa wakiwa na maisha mazuri. Ni mapenzi ya Mungu. Mungu anafurahia akiona mtoto wake anafanikiwa. Mungu anafurahia akiona vijana wake wakiwa na pesa. Kwa sababu gani? Mungu anatamani aone watoto wake wakimtumikia kwa furaha, wakimtumikia kwa nguvu, wakimtumikia kwa moyo, wakimtumikia kwa mali zao. Kwa maana ya kwamba kuna wakati Mungu anatamani kuona kanisa wakimtumikia Mungu na sio fedha. Maana leo hii kuna watu wakitafuta fedha wanaitumikia fedha. Ndio maana kuna watu yuko tayari kuua mtu ili aweze kupata fedha. Ndio maana kuna watu wako tayari leo hii kuweza kufanya maangamizi ili wapate pesa. Kwa hiyo kuna umuhimu kuweza kuielewa fedha kiundani. Vijana wengi wamekuwa wakihangaika, watu wengi wamekuwa wakihangaika katika swala zima la utafutaji wa fedha, na mwisho wa siku hawazipati fedha wanazozitafuta. Lakini jioni ya leo Mungu anakwenda kukufunulia maarifa ambayo yataweza kukusaidia kuweza kuielewa fedha na ukawa na kiwango cha kupata fedha kiasi kwamba ukatamani kujibia mwenyewe. Hivi ushawahi kufikia level ukawa na pesa yani kiasi kwamba ukatamani ujibie? Mungu anakubariki na pesa yani kiasi kwamba wewe mwenyewe unasema, ai, mbona niko na pesa nyingi kiasi hichi? Niko na pesa nyingi kiasi hichi. Unatamani hata ujibie. Kwa hiyo kuna maarifa ambayo mtu lazima uielewe. Sasa Biblia inatuambia kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa katika eneo la fedha. Watu wanakosa maarifa katika eneo la fedha, katika eneo la kiuchumi. Ndio maana maisha yao ya kiuchumi ni mabaya. Unapokosa maarifa, it means maisha yako yapo katika hatari. Moja kati ya kitu muhimu kwenye maisha, kabla ya fedha, kabla ya magari, kabla ya nyumba, ni maarifa. Ndio maana Mungu kabla hajaumba dunia, ndio maana Mungu kabla hajaumba mbingu na nchi, Mungu alikuwa yuko, alikuwa na maarifa yote. Kwa hiyo Mungu hakuweza kuumba mbingu, Mungu hakuweza kuumba chochote alichokiumba kama asingekuwa na maarifa. This is the reason to why the Bible says it this way.
And in the beginning God created the heavens and the earth, and the earth was without form and void. And the Spirit of God was moving, was hovering upon the face of the deep. Ukifuatilia ile neno na Roho wa Mungu akatembea katika uso wa bahari. Kwa Kiswahili huwezi ukaielewa, lakini ukipeleka katika Kiingereza unaweza ukaielewa vizuri ya kwamba and the Spirit of God hovered upon the face of the deep. That word, ile neno hovered au moved upon, linamaanisha and God fluttered in constant imagination, ya kwamba Mungu alikuwa na utulivu wa kufikiria mambo, wa kufikiria namna gani anaweza kaitengeneza mbingu, namna gani anaweza kaumba mwanadamu, namna gani anaweza akatengeneza akaumba vitu vyote alivyoviumba. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuwa na maarifa. Kwa hiyo maarifa ni jambo la msingi kuwa nayo. Ndio maana Biblia inaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ni kwa sababu bado watu hawajaelewa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana. Na Bible inaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sasa Biblia haikuweka wazi kimapana, imesema tu watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini leo hii naweza kukuelezea kwamba watu wangu wanaangamizwa katika eneo la biashara kwa kukosa maarifa ya biashara. Watu wangu wanaangamizwa katika familia, katika ndoa, kwa sababu hawana maarifa ya kutosha kuhusiana na familia. Watu wangu wanaangamizwa katika swala zima la elimu kwa sababu hawana maarifa ya elimu. Watu wangu wanaangamizwa. Watu wangu wanaangamizwa katika swala zima la mahusiano kwa sababu hawana maarifa katika mahusiano. Kwa hiyo maarifa ni jambo la muhimu sana. Ndio maana Mungu anapokuambia mtafute sana Mungu, itafute elimu, usimwache elimu ende zake. Ile elimu inayozungumziwa sio elimu ya kwenda shule kusoma. Yesu aliposema usiache elimu iende zake, ilikuwa inazungumziwa ni maarifa. Usiache maarifa yaende zake. Sasa maarifa unayapata katika maeneo tofauti. Unayapata shuleni, unapoenda shule, unapompeleka mwanao shule kusoma, anapata maarifa. Lakini vile vile maarifa unayapata kwa watu. Unapokaa na watu unapata maarifa. Sasa inapokuja swala zima la fedha, leo hii Mungu amenituma Mwanza niweze kukuletea maarifa haya yanayohusiana na fedha, ili maisha yako ya kiuchumi yasiwe katika misukosuko, ili maisha yako katika swala zima la kifedha, la kibiashara, usiwe na mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nazungumza na mtu mahali hapa. Sijui kama nazungumza na mtu mahali hapa. Sasa nataka nikuelezee kitu kimoja. Eti leo hii ukiulizwa pesa ni nini? Pesa ni kitu gani? Sitaki unijibu. Nijibu mwenyewe kichwani. Utapata majibu mengi sana. Iko hivi. Kwa nini watu wanafanya kazi? Mtu anaamka asubuhi anaenda kazini. Kwa nini mtu anafanya biashara? Kwa nini watu wanafanya shughuli mbalimbali? Ukija kufuatilia jibu ni moja. Wapate pesa ili waendeshe maisha yao, waendeshe shughuli zao. Sasa ili umshinde adui, ni lazima adui yako umfahamu, ujue udhaifu wake, ujue nguvu zake. Hapo ndipo utamshinda. Huwezi ukapambana na adui ukamshinda kama ufahamu udhaifu wake, kama ufahamu nguvu yake. Kwa hiyo ili uweze kuipata fedha, lazima uielewe fedha ni nini. Lazima uielewe fedha kimapana, kwa maana ya kwamba fedha ni kitu gani, fedha imetoka wapi, fedha ilianzaanzaje, fedha inapatikana patikanaje. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Unapozungumzia fedha, kama unaandika unaweza ukaandika. Fedha ni kitu chochote, ni kitu ambacho kimekubaliwa na jamii katika kupima thamani. Fedha ni kitu chochote kilichokubaliwa na serikali au na jamii fulani katika swala zima la kupima thamani. Au kwa namna nyingine unaweza kusema fedha ni kitu chochote kilichokubalika katika kurahisisha biashara.
Kwa hiyo fedha ina kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza ya fedha, fedha inapima thamani. Fedha inapima thamani. Kwa maana nyingine, ili uwe na thamani kubwa, ili upate pesa nyingi, ni lazima uongeze thamani yako. Ili upate pesa. Iko hivi, pesa hupima thamani, na pesa, kanuni ya pesa ni moja. Pesa huwa inakuja kupima thamani. Pesa hauifuati kuipimia thamani. Sasa kwa maana nyingine, vijana wengi wamekuwa wakihangaika kutafuta pesa, ndio maana hawaipati. Kwa sababu gani? Pesa haitafutwi. Pesa inakutafuta. Pesa inatakiwa ikutafute, maana pesa inakuja kupima thamani. Leo hii ukienda bucha kwa muuza nyama, utakutana na mzani. Ule mzani una vitu viwili. Kuna mzani, kuna ile sufuria ambapo wanaweka nyama, na kuna yale mawe yanayopima ile nyama. Ukienda dukani ukamwambia naomba nyama kilo 5, muuza nyama atachukua jiwe la kilo 5 atauweka kwenye mzani, kisha atachukua ile nyama atauweka kwenye sufuria. Ndeni kanuni ni moja, mzani lazima ubalance. Mzani usipo balance kuna shida, aidha kwenye jiwe au kwenye nyama. Kama ni nyama, nyama inapunguzwa ili iendane na jiwe. Lakini kama kuna shida, ukiweka nyama ya kilo 2, jiwe la kilo 5, nini kinatokea? Mzani haubalance. Nini kifanyike? Jiwe lipunguzwe. Toa jiwe la kilo 5, weka jiwe la kilo 2. Kwa maana nyingine, uliweka nyama ya kilo 2, jiwe la kilo 5, nini kifanyike? Punguza kilo 3, baki kilo 2. Leo hii unatamani upate milioni 2, milioni 10. Wakati huo thamani yako wewe ni 500,000. Leo hii nikija na milioni 10 nikikupa, utakufa stress, kwa sababu thamani ulionayo kichwani mwako haiendani na thamani ya pesa iliyokuja. Sijui kama nazungumza na mtu mahali hapa. Kwa hiyo pesa inakuja kupima thamani. Kwa hiyo katika maisha yako usitafute pesa, ongeza thamani yako. Na thamani yako unaiongeza vipi? Thamani, sikiliza, kitu chochote chenye thamani, kitu chochote chenye thamani hutatua tatizo. Kwa maana nyingine, tumejifunza pesa inakuja kupima thamani, si ndio? Na kitu chochote chenye thamani huwa kina lengo la kutatua tatizo. Kwa maana nyingine, ili upate pesa nyingi inakubidi utatue matatizo mengi. Inamaanisha nini? Unatakiwa uongeze thamani yako. Na ninapozungumzia thamani, thamani inamaanisha nini? Thamani ipo katika maeneo mawili. Kuna thamani ya ndani na thamani ya nje. Na thamani ya nje. Ngoja nikupe mfano unielewe vizuri. Let me give you this one example and you will get me what I'm trying to say. Mungu anisaidie, Kiswahili kwangu ni kigumu. Kiswahili ni kigumu sana ninapokuwa nazungumza. Nimezoea Kiingereza maana kidogo kuna kuwa na urahisi fulani wa kuflow. Lakini Kiswahili kina misamiati ambayo inachanganya kidogo. Ndio maana hata unaposoma Biblia kuna namna Kiswahili kinakuwa na ukakasi. Unashindwa kuelewa nini kimezungumzwa hapa. Lakini uko katika lugha ya Kiingereza kidogo kunakuwa na unafuu. Nataka nikupe mfano mmoja. Kwa maana ya kwamba pesa hupima. Kabla sijakupa mfano, nataka nirudie hichi kitu ili kikae kichwani mwako. Pesa inakuja kupima thamani. Kwa hiyo pesa hutakiwi kuitafuta. Pesa inatakiwa ije. Ndio maana Biblia inasemaje? Inasema hivi, Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Sikiliza, wait, subiri kwanza. Subiri ikuingie vizuri. Biblia inasema hivi, mjue sana, mjue sana, mjue sana Kwa nini Mungu hajasema mjue kidogo? Biblia inakutaka mjue sana Mungu. Na inapomzungumzia Mungu, Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo ukishamjua sana Mungu unakuwa na amani. Leo hii hauna amani kwa sababu gani? Hauna fedha mfukoni. Kwa nini? Kwa sababu huja. Bible inasema hivi, mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Kwa nini Mungu anataka umjue sana yeye? Wait. Iko hivi. Ukimjua sana Mungu, Biblia inasemaje? Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo unapomjua Mungu unajijua wewe. Sijui kama nazungumza na mtu mahali hapa. Kwa hiyo Bible inaposema mjue sana Mungu ili uwe na amani, mjue sana Mungu. Unapomjua sana Mungu unajijua na wewe. Ai, nazungumza na mtu mahali hapa. Kwa hiyo Mungu anapokuambia ya kwamba Ben, mjue sana Mungu, anamaanisha Ben, jijue sana wewe ili uwe na amani. Kwa sababu gani? Iko hivi, Mungu alivyokuumba amekuumba ili uje utatue tatizo. Nikupe mfano, kitu chochote ambacho Mungu amekiumba lengo lake ni kuja kutatua tatizo. Ili unielewe, hii simu unayoiona, kabla simu haijatengenezwa, kilichoanza kulikuwa na changamoto ya mawasiliano. Watu walikuwa wakipata ugumu wa mawasiliano, watu walikuwa wanahangaika. Mimi niko Mwanza, ndugu yangu yuko Sengerema au yuko Dar es Salaam, nawezaje kuongea naye? Tukitumia karatasi, barua kuifikisha inachukua wiki mbili. Tutafute njia gani rahisi ambayo itatusaidia kuweza kuongea na mtu yuko mbali. Kwa watu wakakaa chini, hilo lilikuwa ni tatizo la mawasiliano. Watu wakasema hapana, tutengeneze kitu kinachoweza kutatua tatizo. Basi wakakaa chini wakatengeneza simu, wakatengeneza Motorola. Zile simu nazikumbuka zinakaa mambo, kuna zile simu zinakaa mambo hivi, Motorola. Wakatengeneza simu mbalimbali. Kwa simu ilivyotengenezwa, simu ilitengenezwa kwa lengo la kutatua nini? Changamoto ya nini? Ya mawasiliano. Kwa hiyo vile vile Mungu alivyokuumba, kabla Mungu hajakuumba, Mungu aliangalia duniani ya kwamba duniani kuna changamoto gani. Duniani kuna changamoto ya vijana wamezembea, vijana wamelala, vijana hawana maarifa katika swala zima la fedha, vijana hawana maarifa katika swala zima la biashara. Mungu akasema nitafute kijana ambaye, nilete mtu ambaye ana uwezo wa kuja kuwasaidia vijana kupata hayo maarifa, hayo maarifa ya fedha, hayo maarifa ya biashara. Ndio Mungu akasema, Mungu akaangalia duniani, akaangalia duniani ya kwamba kuna changamoto, vijana wanahangaika, wanatafuta pesa hawazipati. Kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa. Ndipo Mungu akasema, hai, let me bring someone who can come and solve the problem. Then God said, Felician, where are you? I was somewhere seated with God in heaven. I was busy praising God. I was busy worshiping him. Then Mungu akaangalia duniani, okay, Felician anatakiwa aje masaa fulani. Then Mungu akaangalia sasa, moja kati ya condition ya mtu kuoperate duniani ni lazima awe na mwili. Then Mungu akaangalia ni familia gani imetengeneza mwili, kwa maana ya kwamba baba na mama, mama kapata mimba. Mungu anaangalia mama yupi ana mimba, mwili umetengenezwa. Then Mungu akaangalia jicho akasema, Mwanza, maeneo wilaya ya Misungwi, kijiji cha Mwalogwabagole, kuna familia moja ya mzee Amos na mama Getruda Felician. Akasema kuna mwili huyu mama kwa mazingira haya ya Mwanza, kwa mazingira haya ya huyu mzazi, yatamfaa sana kijana wangu ambaye namleta duniani kuja kutatua tatizo la swala zima la maarifa kwa vijana. Then Mungu akasema, Felician, ingia kule kwa familia hiyo, kwa wazazi hao, hao watakuongoza katika njia ikupasayo kuifuata ili upate faida. Nisikilize, Mungu anapokuongoza, tumesoma Isaya 48 mstari wa 17. Bible inasema, mimi ni Bwana Mungu wako nikuongozaye ili upate faida.
Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Kwa maana nyingine, mahali ulipozaliwa ni sehemu sahihi. Mungu hakukosea. Ndio maana leo hii napenda kuambia watu, usijidharau kwa sababu huna elimu. Leo hii tumedanganywa ya kwamba eti ukiwa na masters, ukiwa na degree, ukiwa daktari ya kwamba utafanikiwa, ukienda shule ya kwamba utafanikiwa. Sikiliza nikwambie habari ambazo ni za kweli. Haijalishi elimu yako ikoje, ya kwamba wazazi wameshindwa kukulipia ada. Kwani Mungu alivyokuleta duniani, kwani alikuwa afahamu ya kwamba wazazi wako hawana uwezo kukupeleka boarding, kukupeleka international school? Mungu alikuwa anaelewa. Mahesabu ya Mungu ni mahesabu ambayo ni lazima uyaheshimu. Kwa hiyo familia ambayo Mungu alikuzaa nayo, haijalishi kama ni familia ya umaskini, Mungu hataki kukuona wewe ukiishi maisha ya umaskini. Kwa hiyo ni lazima uweze kuelewa ya kwamba Mungu ana mapenzi mazuri na wewe, na ni mafanikio na ni furaha ya Mungu kuona watoto wake wakifanikiwa. Kwa hiyo Bible inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa maana nyingine, mema unayoyatafuta, mafanikio unayoyatafuta, hupaswi kuyatafuta, yanapaswa kukufuata. Ai! Sijui kama nazungumza na mtu mahali hapa. So there is a level, there is a place, there is a dimension whereby God himself, when he begins to teach you on the things of money, you'll be able to make money like you've never made in life. Kwa hiyo kuna namna ambayo lazima uelewe. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, pesa haitafutwi, pesa inatakiwa ikufate. Kwa hiyo pesa tunasema moja, pesa kazi yake inakuja kupima thamani. Kwa hiyo ili upate pesa nyingi ni lazima uwe na thamani. Na unapozungumzia thamani, unazungumzia thamani ya ndani na thamani ya nje. Unapozungumzia thamani, thamani ni jambo lolote ambalo linatatua tatizo, ni kitu chochote kinachotatua tatizo. Kuna aina mbili ya thamani, kuna thamani ya ndani na thamani ya nje. Thamani ya ndani ni kipaji ambacho Mungu amekupa, ni maarifa ambayo Mungu amekupa, ni maarifa ambayo umeyatafuta. Sikiliza, kuna maarifa ambayo Mungu anakupa na kuna maarifa ambayo unayatafuta. Kuna ujuzi. Una kitu gani ambacho unaweza ukafanya? Una changamoto gani ambayo unaweza ukaitatua? Una maarifa gani? Una ujuzi gani? Ukipewa cherehani unaweza ukashona. Ukipewa kiatu ufanye, ukishone kiatu unaweza. Ukipewa gari uendeshe unaweza. Kwa hiyo ni lazima uwe na maarifa, ni lazima uwe na maarifa, uwe na ujuzi, ujuzi wa jambo fulani. Ujuzi ndio maana napenda kuambia vijana, usipoteze muda wako kufanya mambo ambayo hayana maana. Wekeza nguvu yako, wekeza akili yako kwenye kujifunza maarifa, kwenye kujifunza ujuzi. Usipoteze muda kufanya mambo ambayo hayana maana. Ni lazima uwe na malengo, ni lazima uwe na maono ya kujifunza ujuzi mbalimbali. Usihangaike, jifunze. Wazazi wako wameshindwa kukusomesha, kukupeleka chuo, usibweteke nyumbani. Amka, nenda kajifunze. Na kujifunza sio lazima uende chuo. Mtafute mtu ambaye anafahamu kile kitu. Kama ni gari, mtafute mtu ambaye anajua kuendesha gari akwenda kufundishe. Kama ni kushona viatu, mfuate mtu anayejua kushona viatu akufundishe. Kwa hiyo maarifa yanatafutwa katika maeneo tofauti tofauti. Ndio maana leo hii maarifa mengi yamefichwa katika vitabu. Sasa vijana tumekuwa ni watu wazembe, hatutaki kusoma vitabu, wakati vitabu ndiyo asset pekee ambapo maarifa yanatunzwa. Ni mtu mwenye maarifa yake. Leo hii ukisoma kitabu cha Mheshimiwa Mo Dewji au Bill Gates au Bakhresa, ni sawasawa na umemake appointment na Bakhresa mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Elon Musk ni sawasawa umekaa na Elon Musk meza moja, umekaa naye, anaanza kukupa mawazo yake, anakuambia maisha yanaenda hivi, maisha ya biashara yanafanyika hivi, maisha haya yanaenda hivi, anakupa ideas, anakupa information.
Sasa wewe huwezi kwenda Marekani ukaonana naye, lakini kwa kununua kitabu alichokiandika umekuwa umepata nafasi ya kukaa na Elon Musk. Maana yale yaliyoandikwa ni mawazo yake, yale yaliyoandikwa kwenye vitabu ni fikra zake. Kwa hiyo lazima uwe na tabia ya kusoma vitabu. Hilo ni jambo la msingi. Jambo lingine, maarifa yanapatikanika kwa watu. Kwa hiyo ni watu wanaokuzunguka. Ni aina gani ya watu wanaokuzunguka? Kwa lazima uwe na watu ambao ni sahihi. You want to make money, work with people who have money. Huwezi ukaenda kwa, unataka umiliki ndege, unamfuata mtu ana baskeli ya kwamba eti ni shauri ili nipate ndege. You will never get, huwezi ukapata ushauri. Kwa hiyo ili uweze kupata kile unachokitaka, mtafute mtu ambacho tayari amekipata. Ili uweze kufanya vizuri kwenye biashara, ni lazima uweze kuwa na uelewa wa biashara husika. Ndio maana leo hii watu wengi wanaingia katika biashara kwa sababu amemuona mtu fulani amefanya biashara fulani amefanikiwa, na wewe unakurupuka, unaingia kichwa kichwa, unafanya ile biashara, mambo yanakwenda ndivyo sivyo, unasema ai, nimejichanganya wapi? Ni kwa sababu umekosa maarifa. Kwa hiyo namba moja, pesa inapima thamani. Ili upate pesa nyingi inakutaka utatue matatizo mengi. Ndio maana Biblia inasema wekeza katika maeneo 7 na zaidi. Ni lazima uwe na uwekezaji wa maeneo, nitazungumza hilo. Lakini ili uwe na pesa lazima uwe na thamani, na ukiwa na thamani inamaanisha unakuwa mtu mwenye uwezo wa kutatua matatizo katika jamii. Jambo lingine katika swala zima la pesa, unapozungumzia pesa au fedha unazungumzia biashara. Maana pesa au fedha, kazi yake moja kati ya kazi ya fedha ni kurahisisha mabadilishano ya bidhaa au huduma. Kwa hiyo unapozungumzia mabadilishano ya bidhaa au huduma, unazungumzia biashara. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba tena mjitahidi kutulia na kufanya kazi kwa mikono yenu. Bible ya Kiingereza inasema kwamba and start to be quiet doing your own business. Ai! Kwa hiyo Mungu anatamani kuona kila mmoja na biashara. Kwa sababu gani? Biashara lengo lake ni moja. Biashara lengo lake ni kutatua matatizo. Unapofungua duka la kuuza vifaa vya nyumbani, unauza mchele, unauza maji, unauza nini, zile bidhaa unazouza zinatatua tatizo. Ndio maana nimekwambia pesa haitafutwi, pesa inatakiwa ikufuate, na pesa inakufuata pale ambapo una suluhisho la tatizo fulani. Ndio maana leo hii wafanyabiashara wameelewa hiyo kanuni. Anafungua duka lake, ameweka frame yake vizuri, ameweka ngazi zake vizuri, amepanga bidhaa zake. Kama ni maji, kapanga maji. Kama ni chumvi, kaweka chumvi. Kama ni mchele, kaweka mchele. Ushaona mfanyabiashara ametoka, akishaweka bidhaa zake anakaa, anasubiria wateja. Anachokifanya yeye ameleta suluhisho la njaa, la kiu. Ndio maana ukiwa na kiu huambiwi na mtu ya kwamba nenda dukani. Ni wewe mwenyewe unaenda wapi? Dukani. Nikafate maji. Halo mamangi, habari? Maji, nipe maji 1000. Unampa yeye nini? 1000. Anakupa nini? Kwa hiyo ulichokifanya hapo ni nini? Ni biashara. Sasa nikuulize swali, kama yule mfanyabiashara angeamka tu akafungua duka, akakodisha frame, ile frame ikawa haina kitu ndani, ni yeye tu, chumba kiko wazi, kiko empty, amechukua kiti ameweka, amekaa. Unafikiri kuna mtu atakuja kununua chochote? Kwa sababu gani? Hana thamani ndani. Kwa hiyo thamani nyingine ni thamani ya nje. Unaweza ukawa usiwe na maarifa ya udaktari, maarifa ya uinjinia, lakini kuna thamani nyingine ya nje ambayo ni vitu, ni bidhaa. Kwa hiyo una uwezo kujiongezea thamani kwa kununua bidhaa, kwa maana ya kwamba ukaanza biashara, ukanunua nyanya ukaweka, umejiongezea thamani. Ukanunua mafuta ya taa ukaweka, mafuta ya kupikia ukaweka, ukanunua Blue Band ukaweka, ukanunua chakula ukaweka. Hiyo ndiyo biashara. Kwa hiyo unapozungumzia fedha lazima uelewe unazungumzia biashara. Kwa hiyo ili upate pesa pia ni lazima uwe katika eneo la biashara.
Maana biashara kinachofanyika ni mabadilishano kati ya bidhaa na fedha, si ndio? Nitaishia hapa. Tarudia vitu vifuatavyo. Pesa inakuja kutatua changamoto. Money comes to measure value. Money comes to measure value. Kwa maana nyingine, pesa inakuja kupima thamani. So pesa hutakiwi kuitafuta. Pesa inatakiwa ikutafute wewe. Kwa ili pesa ije nyingi, lazima thamani yako iwe kubwa. Praise the Lord somebody. Wangapi wamenielewa? Kama umenielewa piga makofi. Sijaona mtu aliyenielewa. Kama umenielewa, shangilie Bwana. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. Kesho kama nikipata nafasi ya kufundisha tena, nitafundisha namna gani unaweza ukaanza biashara kwa mtaji ulionao. Lakini vile vile pia nitakufundisha namna unaweza ukawa hauna mtaji wa kutosha. Upo wewe kama wewe. Hela ulionayo ni nauli, ni hela ya kula. Muda mwingine nitakufundisha namna gani unaweza kufanya biashara kwa kutumia mbinu mbalimbali. Lakini vile vile nitakufundisha namna gani unaweza ukatengeneza fedha. Kabla sijasahau, hii point ya muhimu sana. Jambo lingine la muhimu, watu wengi tunapambana, tunafanya kazi ili tupate pesa. Haitakiwi kuwa hivyo. Hutakiwi kufanya kazi ili upate pesa. Kwa maana nyingine, hivi unapoajiri mfanyakazi ndani, yule mfanyakazi si anatakiwa kufanyia kazi, na sio wewe bosi unamfanyia kazi mfanyakazi. Sasa pesa ni mfanyakazi wako na wewe ndio bosi. Haingii akilini, bosi unafanya kazi, unapika, unadeki, unafagia uwanja, alafu mfanyakazi amekaa, unamletea nini? Matunda. Kwa hiyo pesa kwa namna nyingine ni mfanyakazi wako, wewe ni bosi. Kwa maana nyingine hutakiwi kufanya kazi ili upate pesa, bali pesa inatakiwa ikufanyie kazi. Ndio maana kuna level ambayo Mungu anakustarehesha. Mungu anakustarehesha kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kuna muda unafika huamki saa 12 asubuhi kuwahi daladala kwenda kufanya kazi. Wewe unaamka asubuhi unamshukuru Mungu, unaanza kunena kwa lugha, unaombea taifa, unaombea kanisa, unaombea huduma. Kwa sababu gani? Tayari pesa umeituma inakufanyia kazi. Na pesa ni namna gani unaweza ukaifanya pesa ikufanyie kazi? Unapoajiliwa unachokifanya umeuza muda wako. Kwa maana nyingine, bosi aliyekuajiri yeye ile kazi ambayo yeye atakuwa ifanye haifanyi. Kwa pesa yeye anaitumia pesa imfanyie kazi. Anaitumiaje? Unamwajiri mtu anaifanya ile kazi, yeye amelala. Ndio maana leo hii maofisini kwenye makampuni, bosi CEO yeye hana muda wa kuamka. Akiamka saa 5 ni sawa. Maana kwa sababu gani? Pesa yake inamfanyia kazi. Inamfanyiaje kazi? Kwa kuajiri watu wafanye kazi kwa niaba yake. Na hapo ndipo unakuwa na uhuru wa kiuchumi. At the same time, jambo lingine la muhimu sana, pesa inaendana na muda. Pesa, money is direct proportional with time. Kadri pesa inavyoongezeka na muda huongezeka. Unafikiri unapoajiliwa nini kinafanyika? Bosi anayekuajiri anachokifanya katika masaa 24 ya mwanadamu kuishi, una masaa 12 ya kufanya kazi. Kwa hiyo bosi wako yeye ana masaa yake 12 ya kufanya kazi. Sasa ili upate pesa nyingi ni lazima pia uwe na muda mwingi. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ndio maana bosi anachoamua kufanya anakuajiri. Maana ya kuajiriwa, moja kati ya maana, bosi ananunua muda wako. Kwa masaa yako 12 ambayo utakiwa ufanye mambo yako, anauchukua muda wako, anakuleta ofisini kwake ili ufanye kazi zake. Kwa hiyo kama ni kazi ilimtaka bosi afanye kazi masaa 50 au masaa au siku 5, anapokuajiri ameongeza muda kwake.
Kuna watu leo hii duniani hapa wanaishi siku moja wakifanya kazi masaa milioni 2. Lakini wewe uko mwenyewe unafanya kazi masaa 12. Kufanikiwa ni ngumu sana. Kupata pesa unayoitafuta ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Muda wako ni mfupi, lakini una uwezo kununua muda. Muda unaununuaje? Ni kwa kuajiri mtu. Leo hii nikikuchukua wewe ukanifanyia kazi hapa nikafunga. Kwa mfano kama mimi nina kampuni Tanzania, nina vijana wangu wanafanya kazi Dar es Salaam, niko huku, pesa inaingia kule, niko hapa nahubiri. At the same time nina kampuni na Kenya, soon nafungua Rwanda, nafungua Zimbabwe, nafungua Dubai, ili mambo yaweze kwenda. Hiyo muda pia ni jambo la msingi sana katika biashara. Kwa lazima muda wako uongezeke. Namalizia kwa kusema kwamba Mungu anatamani akuone ukifanikiwa, na ni mapenzi ya Mungu aone ukifanikiwa. It is the plan of God, it is the desire of God, it is the pleasure of God to see his children have been prosperous. So wherever you are tonight, the only thing that you need, it is the information. Ni maarifa. Ile pesa unaoitafuta, milioni 50, ubilionea. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, nafunga na kufunga. Tutaendelea kesho. Kuwa bilionea au kuwa milionea sio kumiliki pesa. Kuwa milionea au kuwa bilionea ni hali ya mtu. Ni hali ya mtu. Nikupe mfano, ukimchukua bilionea leo, let's say mimi hapa, mimi ni bilionea. Ukinichukua mimi bilionea, ukamchukua na kijana ambaye anajitafuta, ukatoa bilioni 1 kwenye akaunti yangu, ukampa huyu kijana ambaye yeye uwezo wake anaingiza shilingi 50,000 kwa wiki, ukampa huyu kijana. Then baada ya hapo kitakachofanyika nini? Ukatuacha tuondoke. Baada ya wiki mbili huyu kijana aliyekuwa na bilioni 1 hana tena, kabakiza 50,000 60,000. Wakati mimi ulinyang'anya 50,000, baada ya wiki mbili nina bilioni 2 zingine. Hii inamaanisha nini? Hujawahi kuona mtu amebeti akapata milioni 200, milioni 50, then baada ya siku mbili tatu zile hela hana. Mmeshaona? Kwa sababu gani? Thamani yake haiendani na ile pesa iliyokuja. Maana pesa inakuja kupima thamani. Praise the Lord somebody. Unaweza ukasimama pale ulipo. Kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa sasa, sisi kama wana wa Mungu tuwekeze muda wetu sana katika kujifunza, tuweze kuwa na maarifa, tuwe na maarifa katika maeneo tofauti tofauti, tuwe na maarifa katika eneo la fedha, tuwe na maarifa katika eneo la biashara. Kwa hiyo tuwekeze muda wetu mwingi sana. Leo kijana hauna mtaji, usijilalamike sana. Wekeza muda wako katika kujifunza, wekeza muda wako katika maarifa. Funika macho yako pale ulipo na nimshukuru Mungu. Father, in the mighty name of Jesus, Father, we thank you for your goodness. Father, we thank you for your love. Thank you for your kindness. Thank you for your goodness, O Lord. Father, I glorify your name. Thank you for the word that you have released upon your life, that we may be able to be productive, that we may be able to be of value, that we may be able to solve problems. Father, may your grace be upon us, that we may be able to learn, that we may be able to acquire knowledge, that we may be able to have information pertaining to finances and to finance your kingdom. Father, in the mighty name of Jesus, thank you, Lord, for your love. We glorify your name, Almighty God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Shout Jesus wherever you are.
Amen. Bless you so much, sir. God bless you so much. Unaweza kumpigia Bwana Yesu tena makofi mengi kwa utukufu wake. Hajatosha bado.